Kuna haja ya viongozi wanaosimamia sekta ya afya kufanya uchunguzi wa kina kwa wasimamizi wakuu wa vituo vya afya, kwani inawezekana kuna ambao wamepewa nafasi hiyo pasipokuwa na vigezo. Kutokana na changamoto zinazojitokeza katika vituo hivyo, hiyo ndiyo sababu inayopelekea uzoroteshaji unaofanyika katika vituo hivyo.
Nani anastahiki awe kiongozi katika kituo cha afya na nani anastahiki, miongozo ambayo ipo, msitarajie kwamba mtaletewa, itafuteni. Mimi nikisha kuipata, wakuu wa vituo vya afya wote watakao kuwepo wakati huo nitawapa, tutashare. Lakini hebu angalieni katika hii orodha za wafanyakazi waliomo, kuna vituo, kuna watu wanaodeserve kuwa wakuu wa afya, lakini wako tu wa kawaida. Kwa nini? Si mtu mpeni haki yake, atakuwa haendeshwi. Lakini leo hii unateuliwa nafasi kwa sababu ya upendeleo, unadhani utaacha kumfuata unayemtaka?
Licha ya changamoto hizo, lakini pia kuna changamoto za miundombinu ambayo inasababisha baadhi ya vituo kutofanya kazi kwa ufanisi kutokana na vituo hivyo kuingiliwa na baadhi ya wadudu kama panya kuweza kula dawa, lakini ukosefu wa baadhi ya vitendea kazi. Hawa ni baadhi ya wasimamizi wakuu wa vituo mbalimbali katika wilaya ya Kati, wanaelezea changamoto hizo zinazowarejesha nyuma katika utendaji wa kazi na kuonekana hawafanyi kazi.
Changamoto ya kwanza ni miundombinu ya kituo. Tukahusiana miundombinu, kitu la kwanza uchakavu wa jengo. Katika jengo letu la Mchangani kimechakaa madirisha na milango, ambayo madirisha, waya zile za madirisha yani zimechakaa, ambayo hayo madirisha yampitisha wadudu, panya, paka, kuku, ambao sasa wale panya wanapoingia wanakula dawa. Ukiweka koti lako siku ya pili lishaliwa na panya, dawa zote zile wanakula, mabuku wanakula, yani usiweke kitu. Hospitali nzima imetawala panya, ukafungua mlango panya, ukafanya hivi kutokana na yale madirisha na ile milango, vitasa vya milango vimeharibika. Na swala la pili, kituoni maji hapana. Kwa muda zaidi ya miaka 10 kituoni kwetu Mchangani maji hapana. Ushafika uanze kutibu wagonjwa, unaweza kuchota maji. Swala la tatu linalotukabili ni umeme. Umeme wetu umekuwa unafanya hitilafu kutokana na wale panya wanasababisha shoti mle kituoni. Vile vile ule umeme unaleta shoti kutokana na kituo baadhi ya sehemu kinavuja.
Katika utendaji wa kazi inakuwa sifanyi ile performance nzuri kutokana na siku nakuwepo huku, siku nakuwepo huku. Kwa hiyo utendaji wangu wa kazi for somehow unaathirika. Zile nyumba za madaktari sijui kama ni wanakijiji wenyewe ama wamepata mwongozo kutoka halmashauri kwamba ikifika kile kipindi cha mitihani ya wanafunzi, ile nyumba inakuwa kama ni kambi ya wanafunzi.
Ambalo limejibinya kutokana na utoaji wa huduma kwa sasa halikizi vigezo vyetu. Ukizingatia tuna wahudumu wateja wengi tunawahudumia. Kwa hicho ni cha mwanzo. Cha pili ni kwamba tuna shida kwa sababu ni jengo chakavu na ni la zamani, haliko na fitting za maji ndani ya jengo lenyewe. Kwa hiyo tunapata usumbufu wa maji kutoa nje kuleta ndani. Vile vile tuna tatizo la upungufu baadhi ya staff, hasa hasa mfamasia na vile vile mtu wa maabara, ukizingatia vile vile jengo letu halina huduma ya maabara kwa ndani.
Hayo ni kwa upande wa wafanyakazi, lakini KTV imezungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati Mohamed Salum Mohamed na kutaka kujua nini hasa tatizo linalosababisha majengo kuwa chakavu na kusababisha panya kuingia na kula dawa. Majibu yalikuwa hivi.
Ni uchakavu wa hivyo vituo, kwa sababu vituo vingi vimejengwa tangu miaka 80 na 90, sasa hivi tuna 2000 na. Lakini la pili, usimamizi wa vile vituo, kwa sababu unapokuwa na kifaa chochote, utunzaji wa kile kifaa ni jambo muhimu sana. Utunzaji haukuwa mzuri, na tunasema utunzaji haukuwa mzuri kwa sababu wenzetu hawa wakuu wa vituo vya afya pamoja na wale watendaji walikuwa wanaingia tu kufanya usafi pamoja na kuhudumia wagonjwa. Hawakuwa wakijua kwamba uharibifu na utengemao na utunzaji wa vile vifaa nao ni sehemu ya wajibu wao. Kwa hivyo sasa hivi tumejaribu kubadilisha mawazo yao Na kuwafanya kwamba wao wasio wasimamizi tu wa wagonjwa wangapi wameingia, lakini wawe wasimamizi wa kujua, je, jengo langu lina taathira gani ambayo ni wahi kabla haijaathiri kupindukia.
Hayo yote yamekuja baada ya mkuu wa wilaya akishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kati kuitisha mkutano na wasimamizi wakuu wa vituo katika wilaya hiyo kwa lengo la kuzisikiliza changamoto walizonazo zinazowasababisha kuzorotesha utendaji kazi huu na kuona haja ya kuendeleza vikao hivyo kila mwezi.